Bismillahirrahmanirrahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ninawakaribisha katika channel yangu ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la mtu yeyote yule atakayeuliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zipate kukufikia mwanzo video zote za channel hii. Na ukipendezewa usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wapate kunufaika na haya. Swali la leo hii ni kuhusu hukumu ya kuwapa chakula wafanyakazi wa ndani, yani house girl au driver au mfanyakazi yoyote wa nyumbani katika mwezi wa Ramadhani. Na swali hili linahusiana na mchana wa mwezi wa Ramadhani na wafanyakazi hao ambao si Waislamu. Anauliza kwamba mimi nina shamba na nina wafanyakazi ambao si Waislamu. Huwa ninawapa chakula cha mchana kila siku. Je, ikifika mwezi wa Ramadhani ninaweza kuendelea kuwapa? Akajibu Sheikh bin Baz rahimahullah kwa kusema kuweka wasiokuwa Waislamu kuwa wafanyakazi wa nyumbani ni jambo ambalo linatakiwa kutolifanya kwa Muislamu, kwani jambo hili linaweza likaleta madhara kwa binadamu katika nafsi yake au akida yake na pia katika tabia yake. Hata yanaweza kuwafikia madhara hayo watoto wake na familia yake kwa ujumla, na hususa kama ni walezi wa watoto hao. Kwa hiyo ni wajibu kutoweka nyumbani wafanyakazi wasiokuwa Waislamu, hasa walezi wa watoto. Ni vizuri kuwa ni mfanyakazi Muislamu. Na kuhusiana kuwapa chakula wafanyakazi wasiokuwa Waislamu katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, jambo hili halifai. Na kama ikibidi huyo mfanyakazi kufanya kazi hapo nyumbani kama wafanyakazi katika mashamba na wao si Waislamu, basi wao wapike chakula wenyewe au kununua wenyewe, hata kama siku za kawaida ambazo si mwezi wa Ramadhani alikuwa huyo Muislamu anawapa, lakini katika mwezi wa Ramadhani asifanye hivyo. Na kusudia hapa mchana wa Ramadhani, awaache wanunue wenyewe au wapike wenyewe, na vizuri kama atawatolea dawa ili waingie katika Uislamu. Na hii inaingia hata kwa Muislamu ambaye hafungi, haifai kumpa chakula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, kwani huyu ni fasiki, na akiwa sio Muislamu ni mshirikina au kafiri, pia haifai kumpa chakula katika mwezi wa Ramadhani. Na Allah anajua zaidi. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.